Ha, ndio mimi nasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupea mke kulingana na tabia yako, anakupea mke kulingana na vile uko. Huwezi kuwa wewe ni shetani, Mwenyezi Mungu akupe malaika, wala huwezi kuwa wewe ni malaika, Mwenyezi Mungu akupe shetani. Wewe mkorino, Mwenyezi Mungu hawezi kupea mwanamke ambao ni mwenye kukunywa pombe na malaya. Na wewe Angie, Mwenyezi Mungu hawezi kupea malaika na wewe tabia zako ni ya kuchora matatu na kutukana watu. So hapa hakuna pale ungeendelea. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepea nyinyi ukawachana. Kwa sababu gani? You are not much, you are not perfect match. You are different. Ni kama mbingu na ardhi, ni kama usiku na mchana. Mmoja ni mwenye pombe, mmoja ni mwenye chai. Unaishi aje? Mmoja ni mwenye music, dombolo kwa bar, mwingine ni mwenye ngoma kwa kanisa. Unaingia na wapi? Halafu all and all, hawa watu wawili kulingana na wewe, tangu uanze kuangalia kipindi, tangu zame hii kipindi, tangu watch hii kipindi, hapa nani mwenye kosa, nani si mwenye kosa, nani ya kublemiwa na nani si kublemiwa, kulingana na wewe? Kwa sababu gani? Lazima tutome summary ya hii kitu, hata kama tuna analyze, na pia summary lazima tuweke ndani, kwa sababu hii kitu tumeangalia. Angie kosa yake ni gani? Frank kosa yake ni gani? Hao wote wako na kosa, ukweli isemwe, wote wako na kosa, na kosa ilishatokea ikapatikana, Angie ana cheat. Hiyo watu wameona na watu wameona na watu wamesema, hiyo si issue. Issue sasa imeleta hapa ni issue ya mtoto. Kwa hii mtoto ni nani anafaa blamiwa na nani nafaa asitakiwa na nani nafaa awekwe lawama zote? Kulingana na mimi, mimi nawekea lawama mwanaume kwa sababu yeye ndio anafanya vitu haeleweki. Yeye ndio alikuwa anafanya vitu haeleweki. Alijua bibi yake imekufa, amewacha mtoto. Anajua ako na mama yake, amejua ako na mother in law, na anajua kuna nyumba ya mayatima. Sawa? Angie mwenyewe yeye aliona rafiki yake imekufa, amewacha bwana. Ni kama yeye pia alikuwa anategemea huyu bwana sana, alikuwa anatamani huyu bwana sana, au alikuwa anataka huyu bwana sana, alikuwa anataka huyu bwana sana. So alipata golden chance ya kuungana na yeye. All and all, hiyo is not matter. Kitu na matter hapa ni nani inafaa blamiwa kwa hii issue zote imetoka ya mtoto. Hii issue zote imetoka mtoto, kulingana na mimi, according to me, na blame mwanaume, kwa sababu mwanaume hapo yeye ndiye alibehave kumbafu, yeye ndiye alibehave kama mtoto, yeye ndiye alibehave kama mjinga. Kwa nini nasema haya? Sina mtukana. Hata kama wewe bibi yako alikufa, ulikuwa umechanganyikiwa, lazima ukuwe na msimamo. Lazima ukuwe wazazi wako walikuwa hapa, sister zako wako hapo, maanti zako wako hapo, wajomba wako wako, yani family members wako hapo kusimama na wewe, kama ukweli walikuwa najua uko na Sara kama bibi yako. Na pia na wewe hawangekubali mtoto aende alelewe na mtu ajulikani, stranger aende alee mtoto. Afadhali hata ungepeleka basi, kunataka stranger alee mtoto, singepeleka ilelewe na orphan. Yes, ungepeleka mtoto yako alelewe na orphan, ajulikani baba yake, mama yake alikufa, lakini baba yake yuko. Kama mama Sara anasemekana hakukuwa anaweza kutoa pesa ya maziwa, wewe familia yako pia hakuwa anaweza. Wewe ndio mjinga hapa. Sasa unaona shida ya dating ndio hii inaleta hapa Franks. Sasa wanaanza kuclaim mtoto hapo. So Franks hapo wewe unafaa ujiblame mwenyewe, jiblame mwenyewe, jiblame familia yako, jiblame familia Sara. Hapa Angie mimi hata kama watu wanampiga vita, kwa sababu Angie naongea rude, kwa sababu Angie naongea matope. Angie alishinda akili, yeye amelea mtoto. Kama Angie angekuwa mbaya ape mtoto dawa akufe, singekuwa ni kesi ingine. Na huyu mwanaume anasema alikuwa na uwezo, hiyo uwezo angeandika hata mtu akulea mtoto. Hao nataka nyeunyo tu.
Nyaunyo, nyaunyo, nyaunyo.